Amani. Leo ni siku ya furaha pamoja kama wanandoa. Mungu awabariki sana kwa wote ambao mmeshafika mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa leo kwa ajili ya wewe uliyekuja kwenye hafla hii ambayo ni sherehe ya wanandoa 2018. Mungu akubariki sana. Ni dua yangu na maombi yangu ya kwamba uondoke hapa na amani na furaha tele, ya kwamba yote yaliyokuwa na kuuzi yayeyuke kama barafu kwa jina la Yesu. Nyumba zenu zijae amani na furaha siku zote za maisha yenu. Mungu awatamie, Mungu awape chakula, Mungu awape mahitaji yenu ya kimwili na ya kiroho, katika jina la Yesu mwishi kwa amani. Bwana asifiwe sana. Nitasoma machache haki na wajibu wa mume na mke. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema wajibu wa kwanza wa mwanamke tuupata katika Efeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Wajibu wa mume kuanzia 25 mpaka 27. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri tusome Waefeso sura ya 5 naanza mstari ule wa 22. Ni neno ambalo tunalisoma katika ndoa nyingi, lakini leo liwe tofauti, liwe ndio neno lako. Enyi wake, watiini waume zenu kama kutii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mungu alibariki neno hili. Bwana asifiwe sana. Twende kwa upande wa wanaume kuanzia 25. Neno la Mungu linasema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa utukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imempasa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe ajipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayejichukia mwili wake popote, bali kuulisha na kuutunza. Lakini Kristo naye alivyolitendea kanisa, kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Mungu alibariki neno hili. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, usiku huu niko mbele za wanandoa, watoto wako. Wewe mwenyewe ulisema ndoa na iheshimiwe na watu wote, malazi yawe safi, maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Baba yetu, shuka uwatamie ndoa hizi. Baba yetu, shuka uishe ndoa, uishe upendo, uishe mahusiano katika ndoa zote, ukaonekane Mungu uliye juu kwa miujiza, ishara na maajabu. Watoto wako wakiondoka hapa, waondoke na furaha na amani. Watoto wako wakiondoka hapa, Mungu uliye juu, waondoke na umoja na mshikamano. Navunja kila kazi za shetani mharibifu, za magomvi, za vurugu, zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani, achia mikono yako kwenye ndoa hizi. Hawa ni watoto wa Mungu, wajalie Mungu kuishi pamoja, wakiona vijukuu na hadi vitukuu kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba, wote tuseme amen. Mume hakukuoa uwe pambo nyumbani.
Mpaka aridhike, na hakuna kuweka timetable. Wako watu wanaweka timetable kwa ajili ya tendo la ndoa, marufuku. Mwache kama anataka mchana ni halali yake. Usiseme oh, kuna ndugu, nani asiyejua? Mwanamke anajua vile vile. Haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja. Na kwenye shughuli tushughulike kweli kweli. Wanandoa wachanga wanachukua muda kubeba mimba, kwa sababu wakati wa shughuli yeye anasoma Facebook. Haitakiwi. Weka simu pembeni. Hapa mfalme ni mmoja tu, mume wako. Wacha ashughulike mpaka aridhike. Haleluya, haleluya, wanandoa. Mwanaume hata kama ana hasira, ukimpa hiyo hasira inaisha. Hasira inaisha. Umemaliza. Bwana asifiwe. Sasa ile ni chimbuko la kupewa kile kitu ambacho roho yako inapenda. Na hamu ya kitenge, shughulika kikamilifu, utapata kitenge. Lakini ukiringaringa ndio hivyo. Tuko mahali patakatifu, tunajifunza mambo matakatifu aloanzisha Mungu mwenyewe. Hakuna aibu kwenye mambo haya jamani. Hata bata hata kuku hawana aibu mbele za baba mkwe, wanashughulika. Sisi lazima tuwe na akili kuliko hao wanyama. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni wajibu wako wa kwanza. Kitaka uanze mapema kumbembeleza, kumwambia maneno mazuri kusudi kumwandaa tayari kwa shughuli. Na akimaliza lazima useme asante baba. Maanake wako watu wanakesha hawapati. Wewe kwa neema ya Mungu anakupa. Shukuru Mungu kwa hilo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wajibu wa pili. Wajibu wa pili wa mwanamke kwa mume wake ni kumtii mume wake kwa kila jambo. Kumtii inaambatana pia na kumheshimu. Unajua, asiyekujua hakuheshimu, si ndio? Watu wengine hawajui huyu ni nani. Alikuwa ameingia pale mgeni rasmi, watu hawajui, kumbe huyu ni kabidhi wa sijui ni hendi mkuu wa Rita, hawajui, wanampita, lakini ndio mgeni rasmi wetu. Kwa sababu hajulikani, ndio maana watu wanampita. Kwa hivyo na mume wako hakikisha unamuinua mbele za ndugu zako. Watu wakianza kusema mume wako sijui hana kazi, mumwache, muishie hapo hapo, mwacheni, mmempenda mwenyewe, mtetee mume wako. Wakimsema wewe uwe mstari wa mbele, mheshimu mbele za rafiki yako, mheshimu mbele za wazazi wako, mheshimu mbele za ndugu na jamaa. Wajue kwamba jamani, mwenzenu huyu ndo baba watoto, mwenzenu huyu ndo aliyenichagua mimi choice number 1. Kumtii mume wako. Wengine wanafikiria kumtii ni nini? Kumtii inaambatana na kuheshimu. Simple example, umevaa nguo, umemwambia naenda kutembea leo Ilala, naenda kumuona shangazi. Akiwaza ndani, akifikiria labda umeenda mpaka pale, anakwambia mama, njoo kidogo. Unaweza leo usiende, enda hata kesho, ahirisha. Mimi siwezi, watoto wameshaniambia nini? Huku sio kutii, huu ni ujeuri. Lakini mwanamke mtiifu anaambiwa hivi, anasema hakuna shida baba, hakuna.
Shida, tupigie simu, hakuna shida. Anavua nguo, anavaa kanga yake, anacheza na mume wake. Huu ndio utii, simple. Vitu vidogo ndio vinaharibu ndoa, sio mambo makubwa. Ile shughuli yetu ni dakika 5 tu. Ile shughuli haichukui muda mrefu, hata mgombani, mnagombania nini? Lakini maneno na vidude vidogo vidogo ndio vinaharibu ndoa. Ujeuri, kiburi, marumbano. Utaniambia mimi sikubali. Mimi vile vile nina digrii yangu. Ukiolewa digrii unaiacha nje. Ukiolewa cheo unakiacha nje. Hapa mfalme ni mmoja tu, ndio mume wako. Awe kifupi nyundo ndo huyo huyo, awe mrefu ndo huyo huyo, awe akusoma au amesoma. Mungu aunganishe kwa sababu wewe ndio ubavu wake. Hata kama unafanya kazi, hakikisha mume wako anakula nini. Hakikisha mume wako anakula chakula cha kuridhisha, sio kuachia wasichana tu. Kionje, kama kinafaa sawa, kama kifai acha, koroga kingine mpe. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama tuko pamoja. Mume nimewaambia ni bidhaa adimu, huwezi kumuokota popote, bali Mungu akupe. Sasa kama Mungu amekupa kitu kizuri, naomba na wewe mwenyewe uweze kushukuru kwa matendo yako. Na ndoa sio sherehe, ndoa sio pilau, ndoa ni huduma, huduma ya kumhudumia mwanamume kikamilifu, na tutatoa hesabu mbele za Bwana. Atakwambia wewe utakwenda motoni. Kwa nini? Ulikuwa jeuri kwa mume wako. Ujeuri ni dhambi. Hapo sasa, Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja, tuko pamoja. Pika kwa ukamilifu, kila kitu fanya kwa ukamilifu, kutakuwa kuna makelele ndani ya nyumba. Lakini kama hutafanya jambo kwa heshima, kama huyu mume wangu unamfanyia, unafanya kama ya mtoto, kila saa kutakuwa na makelele. Kwa mfano, mtu anaenda bafuni, haweki taulo, haweki sabuni, haweki mswaki, anakaa kidogo, mama Jaji, abe niletee taulo, analeta. Mama Jaji, hujaleta sabuni hapa bwana, si tutagombana. Lakini kama kila kitu fanya kwa makini, fanya kwa makini kama mwanamke mtu mzima. Ulitoka kwenu kuja kufanya nini? Shughulika, tukuheshimu. Kuachana ni aibu, talaka ni aibu. Tunataka ndoa ziendelee. Inawezekana kuishi na mume wako huyo huyo hadi uzeeni, lakini umtii, lakini umheshimu, lakini mpe kile roho yake inapenda, mpe chakula kizuri. Hujui kupika chapati, kajifunze. Mpikie, mtengenezee mishikaki ya furahi. Lakini watu wengine jikoni hawapi. Kitambi hakiji bila mwanamke kushughulika. Ukiona mwanamume ana kitambi, mke wake anashughulika. Haleluya. Namba 3, mwanamke ana wajibu wa kumtunza mumewe hata kama hana kazi, hata kama ni mgonjwa. Usimsimange huyu Mario. Mario namna gani? Usimame mwenyewe kwanza, umekubali kukaa naye, na pengine alikuwa na kazi, siku hizi hana kazi, ndo huyu bwana Mario, unajua kazi zote ni mimi tu. Unatangaza kwa watu. Huu ni ujinga, huu ni ushamba. Mwanamke mwenye heshima anastiri aibu ya nyumba yake, anastiri mambo ya mume wake. Tuko pamoja kanisa, mnanielewa ninavyosema? Lakini watu wengine, kwani wewe ulipokuwa una kazi, mbona mwanamume alikupenda hivyo hivyo? Mbona hakukusimanga kwamba wewe ni goalkeeper? Unafurahia. Baba umeleta hela leo, baba mimi nataka tena chukua. Baba leta ndege chukua.
Yeye haoni kwamba wewe una kazi, haoni kwamba wewe kusoma, yeye haoni chochote. Lakini wewe ndio makosa kazi yako, umekaa. Leo ndio umeshinda nyumbani, nenda huko mjini kashughulike, niende tu nizurure Kariakoo. Niende tu nikazurure. Si watu wanaenda mjini kwa sababu, si ndio jamani? Wamama, tutawaheshimu waume zetu, tutawatii waume zetu. Mimi nakwambia baraka yako ya kwanza kumtii huyu mwanamume. Utabarikiwa kazini, utabarikiwa kila mahali. Wengi wamefukuzwa kazi kwa sababu hawaheshimu waume zao. Mungu anakasirika, anavuruga. Wewe tumemwaga na kitumbua, wewe